Leo ni CHAN, wachezaji wanaoshiriki ligi za ndani ni wachezaji ambao wanacheza katika vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga.
Naam.
Leo hii unatarajia kipi au ni mchezaji gani yupi zaidi unatarajia umuone mwalimu akimwanzisha Hemed Morocco?
Bwana Faisali akose. Faisali mimi na imani akimaliza CHAN na gharama yake itakuwa. Namkubali Faisali, anajituma na moyo, yaani mtu mpambanaji, ukiwa naye kwenye timu ukati tamaa. Baka ukiwa naye kwenye timu ukati tamaa. Jobu ukiwa naye kwenye timu ukati tamaa. Kwa hiyo na imani na timu yetu ya taifa, makocha amejipanga na kutokana na wachezaji wetu wengi wazuri wanabaki Tanzania, tunawapa hela nzuri. Simba amemsajili mchezaji namba 8 yule nani alikuwa anacheza nje yule
Morris Abraham.
Morris Abraham. Kwa hiyo inamaanisha ligi yetu inakuwa mtu kuliko acheze nje anakuja kucheza ndani, hivyo itatusaidia sisi kupata nguvu. Ukiangalia kama Burkina Faso wachezaji wao wengi wako nje.
Wewe una 100% kwamba leo katika mchezo huu wa kwanza wa ufunguzi Burkina Be anafungwa?
Burkina Be anatapika, anakalishwa na sio 100 tu, 250 kwamba sisi robo finali tunafika. Yaani kiufupi tukitoka Tanzania tunaenda Uganda, tukitoka Uganda tunamalizia Kenya, tunarudi na kombe nyumbani.
Wewe unaamini kombe linakuja nyumbani kama ilivyo kauli mbiu ya CHAN?
Mapema sana, mapema sana, mapema sana.
Kwa hiyo mwitikio wa mashabiki umekuwa mkubwa sana wa ushawahi kuona mwitikio huu kwenye ligi
Kama unavyo bwana, kwa Mkapa kumetapika kama unavyoona nje kuko hivi, ndani huko sio usipime. Kwa hiyo na imani kwa moyo wetu tutafika mbali.
Tofauti imekuwaje ulichofanya mashabiki kuja uwanjani kwa wingi leo hii?
Hamasa na kuiona timu yao inafanya vizuri. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu amekuwa moja kwa moja na sisi katika yani kutupa moyo kupenda mpira. Namshukuru sana Mama Samia. Namshukuru Mama Samia.
Bana Samia yetu atateka.
Mama Samia oe. Namshukuru Mama Samia kwa hamasa anayotoa kwa wachezaji na inachangia nchi yetu kukua.
Tumeona hamasa ya makocha kwa kubwa na mwitikio wa mashabiki umekuwa mkubwa tofauti na tulivyozoea kuona kwenye vilabu Simba na Yanga, lakini hii ni Taifa Stars. Pengine ni kwa mara ya kwanza timu itajaza uwanja.
Timu Taifa Stars, naam, Taifa Stars inakwenda kujaza uwanja.
Na nini kimeamka sana kwa Tanzania?
Hamasa iliyofanyika ni kubwa kwa viongozi wetu, wamejitahidi kwa haya aliyofanya, na imani tutafika mbali. Naam.
Basi tukutakie kila la heri bana. Baada ya mechi usije ukakimbia na jezi zako.
Nashukuru sana. Hapana, siwezi kukimbia. Huu ni uzalendo. Ina maana kama ningekuwa sina uzalendo ndani ya moyo, nisingechukua muda wangu kutengeneza kitu kama hichi.
Asante sana.
Asante.